Nikawa nafikiri kitu kimoja kilinipa ujasiri sana. Nikaangalia wakati Shadrach, Meshach na Abednego wanakataa kumwabudu Mungu mwingine, wanakataa kuacha kumtumikia Mungu, ukapambwa moto kwenye tanuru, lakini waliingia kwenye tanuru vile vile na moto ukiwa mkali, kwa sababu walimjua Mungu ana kawaida ya kutangulia kwenye matatizo. Pale pale ambapo adui anasema namuuia, hapo ndipo Mungu anasema maisha yake yanabadilika, ndipo Mungu anasema heshima yake inarudi, ndipo Mungu anasema uzazi wake unainuliwa, ndipo Mungu anasema mtu huyu sio wa kawaida. Walipoingia kwenye moto ndipo wanakutana na Mungu mwenyewe. Wale jamaa wanasema mbona tuliwatupa watatu, wanne ametokea wapi? Nikwambie, Mungu anaweza asitokee wakati unaanza kujaribiwa, lakini Mungu yuko mwisho wa jaribu lako. Wakati wanakaza majaribu na kuandaa majeneza na kuandaa namna ya kufanya mazishi, mwisho wanapotaka kusherekea ushindi ndio mwisho ambao Bwana anasema huyu sio maskini tena, huyu sio mgonjwa tena, huyu sio wa kudharauliwa tena, huyu ni mtu wa kuvuka. Kuna mahali kama wewe ungekuwa ni Shadrach, Meshach na Abednego, nini kinatokea? Unaona kuna moto, na Biblia inasema walichochea isivyo kawaida, lakini kwa sababu walimjua Mungu na wakajua namna ya kumtumia, walijua moto hauwezi kufanya chochote. Hilo tatizo sio kubwa, limekuwa kubwa kwa sababu hujajua namna ya kumtumia Mungu. Haleluya! Ukisoma maandiko usisome kama gazeti. Wakati Danieli anatupwa kwenye tundu la simba, yule mfalme alipoondoka, aliondoka na uchungu mwingi, akasema, Danieli, kama Mungu yupo, Mungu unayemtumikia atakuokoa. Danieli anaingia kwenye tundu la simba, anashuka mpaka kwenye simba. Alijua Mungu anakaa mwisho wa tatizo, sio mwanzo. Kwa alijua hata kwenye simba wanazoona zina njaa, hapo ndio Mungu amekaa. Kwa mimi nitakapotua kwenye simba